Tumewakaribisha kwenye tukio hili muhimu tunalo la kuhusiana na udhamini kati ya shirika la ndege la Precision na TFF. TFF tumekuwa tukifanya kazi kwa muda mrefu kidogo na Precision, lakini katika taratibu za kawaida tu za huduma ya biashara ya usafiri wa anga. Kwa hiyo leo tuko mbele yenu kwa ajili ya kufanya makubaliano rasmi. Kwa hiyo moja kwa moja nitaomba nimkaribishe mwenyeji wetu kwa maana ya mkurugenzi wa Precision, ndugu yetu Patrick Mwanri, aweze kutupa hotuba yake kuhusiana na tukio hili. Baadaye tutaendelea na taratibu zingine, akimaliza yeye atafuata rais wa TFF na baadaye tutamalizia na utaratibu sasa wa kusaini ili kujua kilichopo kwenye mkataba. Karibu Mwanri.
Asante sana Bwana Wambura. Kwa jina naitwa Bwana Patrick Mwanri, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege la Precision Air. Na nipende kuwakaribisha wote rasmi hapa kwetu makao makuu ya shirika letu. Mheshimiwa Rais wa TFF, nashukuru sana kwa kutenga muda wako kuweza kuja hapa kushuhudia tukio hili ambalo tutalifanya siku ya leo pamoja na timu yako nzima. Sisi kama shirika la ndege la Precision Air, nafikiri wengi mmejua tumekuwepo kwenye soko kwa muda mrefu, nadhani zaidi ya miaka 30 sasa, tukitoa huduma zetu mbalimbali katika vituo zaidi ya 15 hapa nchini na nje ya nchi, lakini pamoja na hayo pia tukishirikiana na mashirika mbalimbali ya kimataifa. Na kama mnavyofahamu, huduma zetu tumejitahidi sana ziwe bora ili katika kusaidia kutekeleza majukumu mbalimbali ya nchi ya kitaifa na vitu mbalimbali pamoja na mambo ya kusapoti utalii. Kwa hiyo katika huduma zetu pia tukaona kwamba katika siku za karibuni, katika miaka ya karibuni, tumeona serikali ikiweka nguvu kubwa sana katika ku promote michezo. Mchango mkubwa pia umetoka katika ndugu zetu ambao wako TFF. Kwa hiyo na sisi tumekuwa tukitoa udhamini mbalimbali katika timu mbalimbali, lakini tukaona sasa pia sasa tuende pale kwenye kiini kwa wale wahusika wakuu ambao wanaratibu shughuli mbalimbali za mpira wa miguu hapa nchini. Nafikiri kama wengi mmeona, tumeambiwa sasa hivi mpira ni ajira, na mojawapo ya dira ya serikali katika kukuza ajira. Na sasa ili hiyo ajira endelee kuwepo, ina maana lazima kuwe kuna watu ambao wanafanya hizo kazi ili kuweza kukuza hiyo sekta. Na mojawapo ya vitu ambavyo ni muhimu sana katika sekta yoyote ile ni muda. Muda wa kuratibu ni muhimu sana. Kwa hiyo tukaona kwamba tukiweza kuingia udhamini na ndugu zetu wa TFF, basi na sisi kama shirika la ndege ambalo liko hapa nchini la Watanzania, basi na sisi tutakuwa tumetoa mchango wetu mkubwa katika kuendeleza soka na katika kuendeleza michezo hapa nchini. Kwa hiyo ndugu yangu Rais wa TFF Mheshimiwa Wallace Karia, hapa mmekuja sehemu ambayo ni mwafaka kabisa katika kutekeleza yale maadhimio ambayo nyie kama TFF mmeyapanga kuyafanya katika kuendeleza michezo na hasa mpira wa miguu hapa nchini. Kwa ndugu waandishi wa habari, kwa sisi kwetu Precision Air tutadhamini msimu ujao wa ligi ambao ni 2022 2023, na baada ya hapo nafikiri tutaendelea kufanya tathmini tuweze kuona nini tunaweza tukafanya zaidi pamoja na ndugu zetu wa TFF. Nipende niwajulishe kwamba sisi ni shirika la kwanza la kizalendo kudhamini TFF nafikiri hapa nchini, na hii tunataka kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo sisi tunathamini mchango wa mpira wa miguu hapa nchini. Na udhamini wetu utakuwa katika mtindo wa kuwapa ticket ambazo zina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 108 ambako TFF watazitumia katika kuratibu shughuli zao mbalimbali za kimichezo. Nafikiri wao watatoa maelezo zaidi kuhusu swala hili. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kwamba siku ya leo na sisi kama shirika la ndege la Precision Air tumekuwa mmoja wapo wa wadau katika michezo na tutaendelea kuchangia kadri tunavyoona inawezekana na kulingana na jinsi hali halisi itakavyotufaa. Kwa hiyo niwapongeze sana TFF pamoja na uongozi mzima chini ya uongozi wako Mheshimiwa Wallace Karia pamoja na timu yako nzima kwa kazi kubwa sana ambayo mmekuwa mkiifanya.
Na sisi tuko pamoja na nyie kuhakikisha kwamba yale yote ambayo mmeyaazimia yanafikia, na katika kipindi hichi ambacho tutakuwa katika mkataba tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha mnafika katika zile sehemu ambazo mnaenda, tunaita on time. Nafikiri sisi tunaongoza sana katika swala hilo kwa sababu tunajua wamekuja kwetu kwa sababu muda ni muhimu sana pia kwao. Mchango mkubwa pia umetoka katika ndugu zetu ambao wako TFF. Kwa hiyo na sisi tumekuwa tukitoa udhamini mbalimbali katika timu mbalimbali, lakini tukaona sasa pia sasa tuende pale kwenye kiini kwa wale wahusika wakuu ambao wanaratibu shughuli mbalimbali za mpira wa miguu hapa nchini. Nafikiri kama wengi mmeona, tumeambiwa sasa hivi mpira ni ajira, na mojawapo ya dira ya serikali katika kukuza ajira. Na sasa ili hiyo ajira endelee kuwepo, ina maana lazima kuwe kuna watu ambao wanafanya hizo kazi ili kuweza kukuza hiyo sekta. Na mojawapo ya vitu ambavyo ni muhimu sana katika sekta yoyote ile ni muda. Muda wa kuratibu ni muhimu sana. Kwa hiyo tukaona kwamba tukiweza kuingia udhamini na ndugu zetu wa TFF, basi na sisi kama shirika la ndege ambalo liko hapa nchini la Watanzania, basi na sisi tutakuwa tumetoa mchango wetu mkubwa katika kuendeleza soka na katika kuendeleza michezo hapa nchini. Kwa hiyo ndugu yangu Rais wa TFF Mheshimiwa Wallace Karia, hapa mmekuja sehemu ambayo ni mwafaka kabisa katika kutekeleza yale maadhimio ambayo nyie kama TFF mmeyapanga kuyafanya katika kuendeleza michezo na hasa mpira wa miguu hapa nchini. Kwa ndugu waandishi wa habari, kwa sisi kwetu Precision Air tutadhamini msimu ujao wa ligi ambao ni 2022 2023, na baada ya hapo nafikiri tutaendelea kufanya tathmini tuweze kuona nini tunaweza tukafanya zaidi pamoja na ndugu zetu wa TFF. Nipende niwajulishe kwamba sisi ni shirika la kwanza la kizalendo kudhamini TFF nafikiri hapa nchini, na hii tunataka kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo sisi tunathamini mchango wa mpira wa miguu hapa nchini, na udhamini wetu utakuwa katika mtindo wa kuwapa ticket ambazo zina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 108 ambako TFF watazitumia katika kuratibu shughuli zao mbalimbali za kimichezo. Nafikiri wao watatoa maelezo zaidi kuhusu swala hili. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kwamba siku ya leo na sisi kama shirika la ndege la Precision Air tumekuwa mmojawapo wa wadau katika michezo na tutaendelea kuchangia kadri tunavyoona inawezekana na kulingana na jinsi hali halisi itakavyotufaa. Kwa hiyo niwapongeze sana TFF pamoja na uongozi mzima chini ya uongozi wako Mheshimiwa Wallace Karia pamoja na timu yako nzima kwa kazi kubwa sana ambayo mmekuwa mkiifanya, na sisi tuko pamoja na nyie kuhakikisha kwamba yale yote ambayo mmeyaazimia yanafikia, na katika kipindi hichi ambacho tutakuwa katika mkataba tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha mnafika katika zile sehemu ambazo mnaenda, tunaita on time. Nafikiri sisi tunaongoza sana katika swala hilo kwa sababu tunajua wamekuja kwetu kwa sababu muda ni muhimu sana pia kwao. Shirikisho katika huu msimu wa 2022 2023. Lakini pia kipekee pia niendelee kuwapongeza tena serikali kwa juhudi zake zote ambazo zinaweka katika kuendeleza michezo na kuendeleza private sector, na ninajua kwamba wachezaji wengi ni mojawapo ya ile sekta ambayo tumeona serikali imeweka msisitizo mkubwa sana katika swala hili. Lakini mwisho kabisa, kabla sijamaliza, najua leo tuna mechi, ndugu zetu Yanga wanacheza. Kwa hiyo niwatakie kila laheri katika mechi yao ambao wanaenda kucheza leo, nafikiri ni Sudan kama sijakosea. Lakini pia niwapongeze
Tunisia. Wanacheza na Tunisia.
na Tunisia. Lakini niwapongeze sana timu zetu zote za hapa nchini ambazo nazo zinashiriki katika kombe la makombe ya kimataifa.
Leo kuna mechi tatu leo.
Na nashukuru naona rais ananikumbusha hapa leo kuna mechi tatu leo. Kwa hiyo niwapongeze sana na nafikiri huu ni mwamko mzuri sana kwa Watanzania. Nafikiri nichukue pia muda huu, fursa hii pia kuwaambia kwamba hii ni fursa nzuri sana kwa ndugu zetu wote wa Tanzania kwamba lazima tujitahidi kuendeleza Watanzania wenzetu. Na fursa zinapotokea kama hizi, nafikiri sisi kama Watanzania tujitahidi sana kuzichukua, kuzichangamkia, kwa sababu ndo zinainua taifa letu, zinainua vijana wetu, lakini na sisi pia tutaweza kuwarithisha vizazi vijavyo Kwa sababu ya kazi ambayo labda sisi ambao tumepata nafasi kipindi hichi tumeweza kuifanya kwa ajili ya Watanzania wenzetu. Kwa hiyo hongereni sana TFF,
Ni FA tu. Haya.
na niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kuweza kuja siku ya leo.
RSL tutakuwepo. RSL watakuwepo.
Asanteni sana.
Maneno mazuri ambayo tumeyapokea sisi, lakini kwa niaba ya TFF sana namkaribisha Rais naye azungumze machache kabla hatujaingia kwenye tukio sasa la kusaini mkataba wenyewe. Karibu Rais.
Ndugu yangu mkurugenzi wa Precision, ndugu yangu Patrick, mkurugenzi wa sheria, habari na masoko wa TFF, ndugu yangu Wambura, wa wafanyakazi mbalimbali wa Precision mlioko hapa pamoja na wa TFF, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Nasema mimi la kwanza la kihistoria. Tumekuwa na mikataba mingi tunasaini kwenye shirikisho letu, lakini huu ni mkataba wa kwanza ambao tunasaini na airline. Kwa hiyo ni partner wa kwanza kwa usafiri wa anga ambaye tutaingia naye mkataba leo. Hata kama tutakuja ingia mikataba mingine, lakini huu tayari ni wa kihistoria. Mimi niwashukuru tu wenzetu wa Precision. Kwanza wamekuwa ni wasaidizi wetu wakubwa sana. Kabla ya kuingia mkataba huu, ni watu ambao walikuwa flexible tunapohitaji kusafiri, wamekuwa wanatusaidia kwa karibu zaidi, ndio hadi tukafika kukubaliana angalau kuingia mazungumzo, angalau iwe official airline ya shirikisho. Sisi kama shirikisho tuna product nyingi. Product mojawapo ni FA ambayo imeanza wiki hii, lakini pia tuna RSL. Mnielewe vizuri zaidi, maana mtatoka hapa mtaandika kwamba ligi imepata mdhamini. Hii sio ya ligi, ndio maana umuoni mzee Mguto hapa wala umuoni Kasongo hapa. Hii ni kwa ajili ya shirikisho kwa ligi zetu hizo ambazo nimezitaja, na ni matarajio yangu kwamba siku za baadaye mnaweza mkawakuta wameingia mkataba tena na sisi kwa upande wa TPLB, ina maana bodi ya ligi. Huu ni mkataba kama alivyozungumza, una thamani inayokaribia milioni 108 na ni wa mwaka mmoja, na sio kwamba tutapokea hela kama tunavyopokea sehemu nyingine, hapana. Tutapokea tiketi zenye thamani hiyo za kutupeleka sehemu zote zile ambazo Precision wanafika, tukiwa na majukumu yetu ya kuendeleza mpira. Wenzetu wa Precision wamekuwa punctual sana, wakati hata kama mnakumbuka kulikuwa na nusu finali za FA zilikuwa na gepo la siku moja kati ya Mwanza na Arusha, nusu finali zile, lakini tuliweza kuhudhuria kote kutokana na ufanisi wa Precision na jinsi walivyotengeneza lojistiki yao. Tulikuwepo Mwanza na tukawepo Arusha, lakini baada ya hapo tulikuwa na kikao kingine siku ya pili Dar es Salaam, tukawa tumerudi kuhudhuria tena kikao kile. Kwa hiyo kuwa partner ni pamoja na kuzingatia vitu hivyo ambavyo vinastahili. Kwa hiyo utakapokuwa na mashindano yetu ya FA mtamuona Precision pale, utakapocheza RCL mtamuona pale katika msimu mzima huu. Tumeanza kwa mwaka mmoja kwa sababu ni jambo ambalo tunalifanya kwa mara ya kwanza hapa, lakini mimi nina hakika kabisa tutakuja tena kusaini mkataba wa muda mrefu, lakini pia unaweza ukawa umeextend mpaka sehemu nyingine kwenye TPLB, kwenye zile ligi zetu tatu elite ambazo zipo. Nawaambia kwamba sisi tuko hapa kila siku, mtegemee kwamba tutakuja kuingia partner na taasisi nyingine ambazo zimeona kwamba zinaweza zikafanya kazi na sisi, lakini zikapata mileage kwa kupitia mpira wetu huu. Lakini kama Rais wa shirikisho, bado niendelee kuambia tuko kwenye mazungumzo mbalimbali ya title sponsor ya FA. Sisi tunatumia Azam Federation FA Cup hii. Azam tayari ni partner, yeye ni broadcast right anazo za FA, lakini kwa sababu hatukuwa na broadcast na ni title sponsor, bado tuko wazi, tuna makampuni mbalimbali tunafanya nao. Siku si nyingi, Mungu akijalia, kabla msimu wa FA haujaisha, tunaweza tukakutana hapa tena tukakuta tuna saini mkataba wa Azam Federation nani TFF Federation Cup. Sasa hivi tunaita Azam kwa sababu tupo naye kama broadcast, lakini bado kwenye mkataba wetu tunaruhusiwa kuja kuleta kampuni ambayo itakuwa title sponsor. Nadhani mmenielewa. Kwa hiyo na nyinyi ni wadau wakubwa sana tunawategemea. Ndio maana tumewaita hapa na wenzetu wa Precision wamewaita hapa ili jambo mlizungumzie vizuri ili liweze kuwa chachu ya makampuni mengine kuja kuwekeza kwenye mpira. Lakini pia kama kilio changu cha siku zote, sisi mpira wa wanawake umetufikisha level ya juu kushinda product nyingine zote. Kwa hiyo pia mtusaidie kuongelea vizuri mpira wa wanawake, ikiwezekana tuweze kupata sponsor ambazo ni za uhakika kwenye ligi za wanawake, ikiwezekana timu za taifa za wanawake. Tuna mdau mmoja ambaye anatusaidia, tunashukuru Mungu na tunamshukuru Serengeti, lakini tunahitaji bado Serengeti Breweries tupate wengine zaidi ambao wataweza kutusaidia. Lakini pia nichukue nafasi hii kama alivyozungumza kuzitakia kila laheri timu zetu za Tanzania tatu ambazo ziko kwenye mashindano ya kimataifa leo. Tunafahamu kwamba saa 10 Yanga anacheza na Klabu Africain ya Tunisia. Twende tukawashangilie Yanga, ikiwezekana tumalize ile mechi hapa kabla ya kwenda Tunisia. Lakini pia saa 1 jioni kutakuwa na mechi mbili. Simba Queens wanacheza na Determine Sports Club ya Liberia nadhani kwenye klabu bingwa ya wanawake ya Afrika kule Morocco. Lakini muda huo wa saa 1 nayo timu yetu ya under 20 inacheza kwa ajili ya AFCON qualifier, wanacheza na Ethiopia. Kwa hiyo tuzitakie zote timu zetu ziweze kupata ushindi. Kawaida last mechi zilizochezwa, bahati mbaya hatukupata ushindi mechi zote, tumeumia. Lakini wiki ile nyingine tena kuna mechi tulipoteza siku moja, tukapoteza mechi mbili, lakini mchezo mwingine ulivyokuja tulifanikiwa mechi zote zile tukafanikiwa kushinda. Kwa hiyo leo tunashinda mechi zote. Kitu kikubwa tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, na wenzetu wanaomba, lakini sisi tunahitaji zaidi, kwa sababu hao wenzetu wote wengine wameshashinda shinda. Sasa hivi ni safari yetu na sisi tuweze kufanya vizuri, tuweze kupata matokeo. Lakini pia na wenzetu wa Precision wamekuwa pia ni support kubwa. Hata timu zetu nyingi ambazo zinakwenda kushiriki nje wamekuwa wanazisafirisha. Nadhani Namungo waliwasafirisha na timu gani nyingine, lakini pia na sisi wenyewe pia tunapoenda kucheza Uganda au tunapoenda kucheza Kenya, mara nyingi tunawatumia wenzetu wa Precision. Kwa hiyo nao wameingia kwenye board vizuri, ili na wengine waweze kuona potentiality iliyopo kwa kushirikiana na TFF ili tuweze kufikisha mpira wetu sehemu ambayo tunahitaji ifike na sehemu ambayo tunastahili tufike. Mimi nishukuru kwa nyinyi kuwa hapa leo, lakini pia kama alivyoongea, tunashukuru serikali yetu kwa kuweka mazingira haya ambayo makampuni yanakuja kuwekeza kwenye mpira. Tunaunga mkono kutengeneza ajira, tunaunga mkono michezo hii. Sisi kwenye mpira tunasema kuna power of football. Kwa hiyo wenzetu wa Precision wameingia hapa, wataiona power of football, lakini na wengine pia waje waweze kuiona power of football kama wengine ambao tulioko nao Sasa hivi leo umeingia, lakini hutatamani kutoka, na wengine wote ambao wameingia hawatamani kutoka, labda itokee tu sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu ambayo inasababisha toke, lakini sisi tunakaribisha na tutatoa ushirikiano wetu wote. Niwashukuru sana kwa hilo, lakini pia niwashukuru na nyinyi mliopo hapa kwa hilo. Mwenyezi Mungu atusaidie. Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, Mwenyezi Mungu aibariki TFF na abariki mpira wa Tanzania.
Signing, tutabadilishana mikataba baadaye. Kama kutakuwa kuna maswali mawili matatu ya ufafanuzi tutayapokea. Tarehe 2.
Sasa tunabadilishana.
Mnabadilishana saini, sio saini na hiyo saini, alafu ndo mbadilishana.
Badilishana. Eh? Sasa ile.
Na check, madam check.
Hmm? Ah, kumbe kuna cheki.
Usafirishaji rasmi.